Safari safari ya pamba ni machweo.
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 Safari ya pamba ni machweo.
Safari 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 safari ya pamba ni machweo.
Safari
Wakati ni ngoma hiyo inapigwa, ndugu yangu, sabidi uchukue direct.
Safari safari ya pamba ni machweo.
Asanteni sana, makofi. Asante sana. Mbele yenu ni Mama Viki na ujumbe wote kutoka New York Marekani. Kwa hiyo tunaomba mama utuambie ni kitu gani ambacho tumefanikisha na watu wote wanataka kujua. Waandishi wa habari wako hapa wanakusikiliza. Karibu sana.
Asanteni, karibuni wote, karibuni nyumbani hapa. Nakaribisha wasanii wenzangu, ingawaje mimi si msanii, lakini tumekuwa wote siku nyingi, na pia nawakaribisha wageni rasmi. Kuna mama mwenzetu ambaye yuko Marekani, tunakuwa na bahati amekuwa hapa kwa na
Yaani huwezi ukakaa pale ukaongea.
eh, naweza
Mwache, mwache. Mwache.
Ongea hapo hapo uliposimama.
Ongea tu.
hapa hapa niliposimama.
Sauti kubwa hiyo.
Okay, kwa nitahitaji unanishikia?
Nakushikia.
Nitahitaji microphone.
Hamna.
Ongea tu.
Ongea tu unasikika.
Pia napenda kuwashukuru watu ambao wamekuwa na sisi muda mrefu, kama rafiki yangu ambaye yuko hapa karibu na mimi, ametusupport kila tunapoenda, kila tunapoinuka, tunapolala. Mzee Swedi pale ni kind of my best friend hapa nyumbani, very supportive. Mbona nimekuchanganya tena? Kwa hiyo tulifanya Juliana, tukawa tumeandaa tukafanya shows hapa, alafu mimi nikawa nimeondoka. Kwa hiyo kama tulikuwa tunafikiri kama tunaweza tukaruka mara moja, lakini tumekuta changamoto nyingi ambazo zingeweza zikatu discourage kabisa, lakini tumeweza mwaka jana, mwaka 2018 kulikuwa na changamoto nyingi, lakini vile vile kulikuwa na mafanikio. Changamoto zilikuwa ni kwamba tungependa twende tukafanye show yetu kama Marekani, lakini kulikuwa na changamoto mara za visa, mara za nini, lakini Mungu ametusaidia, tumeunda kampuni kule Marekani ambayo ni NGO ambayo inaitwa Voices of Kilimanjaro. Sasa Voices of Kilimanjaro inaweza ikasafirisha wasanii sehemu yoyote, inaweza ikaomba visa bila kuulizwa, yani kama P visa ambayo ni performance. Kwa hiyo tumehangaikia, imechukua muda, ni kama hapo unavyohangaikia NGO. Kwa hiyo ilikuwa changamoto ni hivyo hivyo. Pia tuna mwenzetu ambaye tuna bahati mama yake yuko hapa, ambaye tumehangaika wote na Kauzeni, ambaye ni director pia kwenye hiyo nani Voices of Kilimanjaro, kwa sababu utakuwa huku na huku. Kwa hapa Tanzania hiyo Voices of Kilimanjaro itakuwa kama Sauti za Kilimanjaro, tutakuwa na premises pale Kigamboni ambako tutaandaa, tutakuwa tunashughulikia raw talent, yani watu wowote ambao wana talent lakini hawana platform. Kwa hiyo tunaweza tukahangaikia, sio Juliana tu. Juliana ni product ya Voices of Kilimanjaro. Sasa hivi Voices of Kilimanjaro ndio kampuni kule Marekani. Kwa hapa tumesajili na BASATA, tumesajili na nini tena Elwood. Tumefanikiwa kusajili na Bre. Kwa hiyo mambo yote hayo yalikuwa bado. Kwa hiyo tumejitahidi, tumeweza kupata.
Halafu vile vile jambo kubwa ambalo tumelipata katika mwaka 2018, tumepata tuzo. Tumeweza kwenda Hollywood ambako mimi niko Marekani miaka karibu 30, lakini nilikuwa sijawahi kwenda Hollywood kwa sababu ni sehemu ya mastaa na hivi na hivi, na sisi watu ambao wanafanya kazi kawaida hatwendi, lakini tulialikwa, wakawa wameona kwenye mitandao kitu kama hicho, wakatutafuta, wakasema walete wasanii, tukashindwa kwa sababu ya tulikuwa hatujapata hicho chombo. Lakini tuna mwenzetu Marekani ambaye tulishirikiana naye Juliana, kama nyie mnamkumbuka Eto. Kuna mtu anamkumbuka?
Yes.
Joviso. Eto. Kwa hiyo Eto tukashirikiana na msanii mwingine Mtanzania, alafu na wasanii wa huko huko Marekani, ma models, tukawafundisha kipande kidogo, lakini kazi kubwa amefanya Eto na huyo mvulana mwingine Mtanzania kwa kuongozwa na Amiri ambaye mama yake yuko hapa, ambaye ndio tuko bega kwa bega. Kwa hiyo tukaenda huko, wakawa wametupa dakika 3, mtufanyie show yenu kwenye dakika 3. Sasa dakika 3 mbona ndogo? Hivyo hivyo tukajipanga dakika 3. Tumemaliza dakika 3, wako once more, once more. Kwa hiyo wakawa wamefurahi sana, na nani yao ni hii hapa inaitwa Hollywood Prestigious sijui African Awards, kitu kama hiyo. Ndio kampuni yao ya hao watu ambao wanajaribu kuinua Waafrika, yani kama kuna yani dunia nzima wanazunguka, yani wanatafuta talents ambao kama hivyo ambavyo havina platform. Kwa hiyo ndio kitabu chao hiki hapa, mwenye hiyo mwenyewe director huyu hapa, huyu mama anaitwa Tina Weizinger, alafu na huyu ni mwenzake katibu wake, huyu naye anawafuata ni Mnigeria, kwa hiyo ni Mwafrika mwenzetu, au wengine ni wa Marekani. Huyu alikuwa ni host kwenye hiyo shughuli. Kuna watu wengine wanaweza kumuona hapa hata wakamtambua.
Mm.
Yuko kwenye TV sana kule Marekani. Anaitwa, kama mnamjua Steve Harvey, huyu anaitwa Wendy Robinson, sijui nini na nini.
Wende. Yeah.
Lakini ndiye alikuwa na host siku hiyo. Kwa hiyo tukaenda. Huyu ni mama Mnigeria, walimtoa nani kuja kumpa tuzo, na yeye ni padri mkubwa sana. Huyu mtoto alifanya kitu cha ajabu, kwa hiyo akamweka. Na hapa ni sisi Juliana, wakawa wametuweka humu, halafu vingine vinaendelea, lakini tuliweza kupata hilo tuzo na walikuwa wametuwekea tiketi za kuingia katika hiyo shughuli zilikuwa dola 150, lakini sisi tulikuwa na tiketi za bure kama 17 kwa sababu walitegemea Juliana watu watatoka huko na nini na nini, lakini mwaka kesho pia wataendelea na hivyo, lakini na sisi tunajipanga mambo mengine. Kwa hiyo hapa tulipo tunajaribu kufanya nini? Kutafuta kuendeleza Juliana kwa sababu ndio mchezo wetu wa muhimu wa kwanza, lakini vile vile tunafanya mpango wa kuwa tuna perform kule Marekani hata vitu vingine ambavyo sio vikubwa. Kwa hiyo hivi karibuni nimemwacha Amiri anaandaa sehemu ambazo tunaweza kwenda. Kwa hiyo tutakuwa tunachukua wasanii, saa nyingine hatutachukua wote at the same time, lakini itafika siku ambayo tunataka Juliana nzima, kwa sababu hata kule wa Marekani tunaweza kuwachukua kule wakaifanya, wakasema no, tunataka wale wale original. Kwa hiyo ikifika hapa tunataka watu ambao watakuwa ni wale wale. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuja hapa na tunaomba tuendelee kuwa nasi hapa, tuendelee na chakula. Baadaye ambao hawajaona ile video wanaweza kuangalia kidogo. Karibuni.
Okay.
Leta hiyo tuzo.
Upande wa
Labda swali
Ndio, unaweza kuuliza.
kwanza ni kwa nini umeamua kwenda kufanya kwanza hiyo Juliana yenyewe au mchezo wenyewe unahusu nini? Kwa nini umemuita Juliana? Kwa nini mkafanya Marekani na si Tanzania?
Okay. Okay, kwa sababu wewe labda ni mgeni, lakini Juliana tumeshaifanya hapa. Tulifanya kwanza kama miaka 9-10 iliyopita.
Ni musical. Juliana ni musical, ni mchezo wa kuigiza ambao kuna mnaofanya kimziki, yani hadithi, mnahadisia hadithi kwenye ngoma nyingi za kitamaduni na nini na nini. Juliana yenyewe inaitwa Juliana kwa sababu ni mchezo ambao unaelezea jinsi ukimwi ulivyokuja Tanzania kutokea Uganda baada ya vita vya Nduli Idi Amin. Kwa hiyo baada ya kumpiga Idi Amin, Watanzania walioenda kule kuchukua mali kuleta nyumbani kuuza, kwa sababu Mwalimu alitangaza kwamba alitangaza njaa, tulikuwa hatuna hela kwa sababu hela yote ilitumika kwenye vita. Kwa hiyo tukawa na shida. Kwa hiyo vijana wadogo wakaanza kwenda Uganda na kurudi na mashati ambayo yaliitwa Juliana. Wakawa wanaringa sana, yani kama huna shati la Juliana we sio. Kwa hiyo ilikuwa very fashionable. Lakini baadaye wakaanza kuugua na wanaugua wanakufa. Kwa hiyo watu wakasema sasa hawa watu mbona waliovaa Juliana wanaugua na kufa? Kwa hiyo ndio wakaita huo ugonjwa Juliana. Baadaye majina yamebadilika badilika, mara waite slim, mara waite ule ugonjwa, hawataki kutaja jina, hivyo hivyo. Kwa hiyo hadithi yetu inahusu ukimwi ulivyokuja Tanzania.
Okay.
Nimekujibu?
Ya, na ni kwa kiasi gani sasa? Maanake umeshasema ni karibu miaka 10 mlikuwa mkifanya hilo onyesho, limesaidia katika kupiga vita ukimwi Tanzania.
Ndio. Imesaidia kiasi gani? Ime awareness kama mara ya kwanza kabisa tulifungua na Mama Salma Kikwete, alafu na nini ile kampuni ya ukimwi.
Diamond
Kulikuwa na kampuni moja ya ukimwi Tima.
Tima.
Ilikuja pale ikawa Switzerland, tunaweza kwenda Uchina, tunaweza kwenda wapi, lakini kwa sababu niko pale ni sehemu ya kuanzia kutoka nje. Lakini vile vile at the same time hapa nyumbani tungependa turudishe, tungependa tuupeleke Kenya, lakini kwa sasa hivi kwa sababu niko Marekani na ilikuwa na majukumu makubwa ya kutafuta hivi nani, kuunda kampuni ya kuweza kwenda nje, ndio maana.
Asante sana. Tuone basi hiyo tuzo yenyewe.
Hiyo tuzo sasa tuione.
Sasa tuone tuzo.
Tuione kwanza tuzo.
Hollywood tunaomba utuletee tuzo.
Tunaomba hiyo tuzo.
Hujamwambia sauti za busara.
Ne?
Nimesema
Wewe unaweza
Ataongea.
kwa sauti za busara.
Utaongea tu hiyo.
Na vitu vya muhimu.
Inatosha.
Haya jamani, makofi mengi.
Sasa nisilibebe peke yangu na madirekta wenzangu mnaweza kuja huku.
Ungeanza na picha kwanza za kwako, alafu watu wakawa wanaongezeka.
Picha za kwako hapo wengine.
Lazima tusonge,
Lazima tusonge mbele.
lazima tusonge.
Lazima tusonge mbele.
Aha, makofi mengi sana.
Bwana, ikitoka vibaya tunauana. Picha. Tupige picha jamani.
Haya, moja moja. Tukimaliza nilikuwa nimesahau kitu tutaongea.
Sawa wote, alafu baadaye ndio tunapiga moja moja. Tunaomba mwanga kidogo.
Sasa hiyo taa yako ukitoa
Umetilia mwanga mzee.
Juliana wote.
Umesema ma directors kwanza alafu ndo
Njoo wewe director. Sasa. Nimesahau. Anakuja.
jamani, kinanukia hicho.
Director Omari.
Sisi ndio Juliana mwenyewe.
Anaitwa Mwamba Komona.
Subiri kwa mwana.
Lazima tusonge,
Lazima tusonge mbele.
Juliana isonge.
Lazima tusonge mbele.
Thank you.
Next. Naweza kuongea kidogo?
Ongea, ongea.
Yeah, nilikuwa nimesahau wale waliotupa hili tuzo wanaitwa Hapa Awards. Kwa hiyo ningependa niwashukuru Hapa Awards. I would like to thank the Hapa Awards for giving us this, what do you call it?
The award.
Yeah, this award.
Hollywood Award.
It's Hollywood Award, yeah. Imetoka Hollywood. Haya, wengine?
Wengine jamani, kupiga picha.
Wengine njooni, njooni.
Kwani wote moja moja.
Wote wote.
Sasa ni
Haya, ngoja tena mimi nisogee huku njoo.
Lakini wewe uwepo.
Ah, mimi niwepo. Ngoja naweza akateremka
Yeah, ina meaning. Yeah, ina meaning. Haya, ingieni. Haya, ingieni, ingieni.
Jioni tuwashie taa.
Yeah, na taa hapo.
Kufika.
Mbona tuko kwenye picha? Na wewe njoo.
Likamati.
Julie.
Na mimi.
Weke mikono. Mwenyewe pambanaji.
Haya, sasa tuwakaribishe na wageni wetu.
Wageni karibuni kupiga picha na tuzo.
Jamani, naomba mnipige picha na mwage my best kwa effort.
Haya. Haya.
Come.
Haya, mkurugenzi, tunauliza hii tuzo mmepata kwa lini sasa?
Wow. Congratulations.
Be?
Mmepata lini hii tuzo?
Hiyo tu mpaka lini? Mwezi wa mwaka jana, mwezi wa 9, tarehe 20, tarehe 30.
Mwezi wa 9. Na kulikuwa na tuzo ngapi zinagombania hiyo nafasi?
Be?
Tuzo ngapi zilikuwa zinagombania hiyo nafasi?
Hii kategori hii tulikuwa tunagombania nchi za Kiafrika 15.
Yeah. 15. Kwa kulikuwa na jumla ya tuzo 15 ambazo filamu.
Katika hii category ambayo ilikuwa ni 15 ndio
Kinyang'anyiro.
Yes.
tukaipata sisi, lakini tuzo zenyewe waligawia watu wengine pia ambao wako kule kule Hollywood, waligawia kama yule South Africa aliyepigana ngumi zamani.
Yeah.
Walikuwa wamemleta King
Swaziland.
kutoka Swaziland, kwa hiyo naye walimpa tuzo.
Yeah.
Walileta nani mwingine, walimleta, kuna mchezaji mmoja pale Marekani alikuwa ile movie ya Eddie Murphy Coming to America, kwa sababu ina Uafrika Afrika, kwa hiyo na yeye walimuita wakampa tuzo.
Yeah. Yeah. Coming to America. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kulikuwa na vipengele vingi.
Mm.